Muungano wa One Kenya unaoleta pamoja viongozi wa chama cha Wiper, ANC, Ford Kenya na KANU hautashiriki katika chaguzi ndogo tatu zitakazoandaliwa mwezi Mei na badala yake utaunga mkono wagombeaji wa chama cha Jubilee. Aidha, viongozi wa vyama hivyo Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Gideon Moi wamekashifu ODM wakidai chama hicho kimehangaisha wanachama wa vyama hivyo katika muungano wa NASA. Vincent Odur na mengi zaidi.
Wiki chache baada ya kushinda chaguzi ndogo katika maeneo ya Kabuchai, Matungu na Machakos, muungano huo unaoleta pamoja Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya umeshikilia kuwa hali itakuwa vivyo hivyo katika uchaguzi mkuu ujao.
This alliance is a breath of fresh air from the toxic and divisive politics this country has witnessed in the recent past.
Kwa muda viongozi wa ODM wamekuwa wakikashifu viongozi hawa wane kwa madai ya kuwa wanajisukumizia na kujipendekeza kwa mchakato wa handisheki, licha ya kuwa mwafaka huo ulikuwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Lakini viongozi hawa sasa wameapa kuendelea kuunga mkono Jubilee.
This alliance will not field candidates in the Garissa senatorial contest. This alliance will not field a candidate in Juja. We will support the Jubilee candidate as well. And this alliance will now not field candidates in Bonchari.
Wamekashifu kuondolewa kwa Cleophas Malala kuwa naibu kiranja wa wachache seneti.
We must move away from politics of blackmail. What we are seeing in the event of Malala or what we saw with Wetangula many months ago was somebody trying to blackmail Kenyans.
Wakati huo huo, chama cha National Reconstruction Alliance kimemteua Eric Oigo Nyakea kupeperusha bendera yake katika uchaguzi mdogo wa Bonchari.
I want to appeal to the people of Bonchari that this is the time that we also consider the young generation. We cannot talk about the tomorrow, that our future is tomorrow, and yet the future is now.
Chaguzi ndogo za Bonchari, Juja na Garissa zitaandaliwa tarehe 18 mwezi wa Mei. Vincent Oduor, NTV.